Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadi sallallahu alayhi wasallama. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Wapenzi watazamaji, karibuni katika mwendelezo wa darsa zetu, na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutazungumzia madhara ya uchawi katika jamii. Madhara ya uchawi katika jamii. Kwanza, uchawi ni nini? Uchawi wanasema wanawachuoni asihru lughatan, uchawi kilugha wanasema sarfu shay'in an haqiqatihi, ni kukigeuza kitu na kukitoa katika hakika yake. Sarfu shay'in an haqiqatihi, kukigeuza kitu na kukitoa katika hakika yake. Mfano, kamba au fimbo kuigeuza nyoka, kama walivyofanya wachawi wa Firauni mbele ya Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Huo ndio unaitwa uchawi kilugha, kukigeuza kitu na kukitoa katika hakika yake. Naam, ama kisheria au istilahan kisheria wanasema wanawachuoni wanasema uchawi ni maafikiano baina ya mtu na shetani wa kijini. Wanakubaliana, wanaafikiana ya kwamba huyu mtu atende baadhi ya mambo ya haramu au ya kishirikina ili shetani amsaidie na kumtii analolitaka. Hii ndiyo maana ya uchawi kisheria. Ni maafikiano baina ya mtu na shetani wa kijini, wanaafikiana ya kwamba huyu mtu atende baadhi ya mambo ya haramu au ya kishirikina ili shetani wa kijini amsaidie na kumtii analolitaka. Hiyo ndiyo maana ya uchawi kisheria. Na uchawi, ndugu zangu, umetajwa katika Qur'ani, na uchawi uliotajwa katika Qur'ani ni uchawi wa aina mbili. Umetajwa uchawi wa hadaa, yani uchawi wa udanganyifu katika sura ya 20 aya ya 66. Katika sura ya 20 aya ya 66 umetajwa uchawi wa udanganyifu. Lakini uchawi wa pili uliotajwa ndani ya Qur'ani ni uchawi wa mtafaruku, uchawi wa kugombanishwa na wazazi wako na mke wako. Kama ni mwanamke, unaweza ukagombanishwa na mume wako, unaweza ukagombanishwa na jirani zako, mnaweza mkagombanishwa familia, unaweza ukagombanishwa na bosi wako. Uchawi wa mtafaruku, uchawi wa kugombanishwa. Na uchawi huu umetajwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara aya ya 102, pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji. Uchawi huu unaweza ukawatenganisha baina ya mume na mke, wakatengana, wakafarakana, baadaye kila mtu anakaa peke yake anajuta, kwa nini nimemwacha mke wangu, na huyu anajuta, kwa nini nimedai talaka bila ya sababu za msingi. Kwa hivyo uchawi, ndugu zanguni watazamaji, upo. Na kwa masikitiko makubwa, maradhi mengi tulionayo wanadamu yanasababishwa na uchawi. Maradhi mengi yanayotutesa wanadamu yanasababishwa na uchawi. Kwa mfano, maradhi ya presha, maradhi ya gesi, maradhi ya ganzi, mwili kuvimba, Vitu kutembea mwilini, kusahau, kukosa hedhi, kutokwa harufu mbaya ukeni. Kuna baadhi ya wanawake wanatokwa na harufu mbaya sehemu za siri, kumbe wamelishwa uchawi, wamelishwa uchawi. Unakuta mwanamke kila anavyojisafisha, baada ya dakika kadhaa anatokwa na harufu mbaya sehemu za siri, kumbe amelishwa uchawi. Kuna kukojoa kitandani. Unakuta mtu ana miaka 15, miaka 25, mwingine ameolewa bado anakojoa kitandani, kumbe alilishwa uchawi huyu mtu. Lakini pia kuna kifafa, kuna kupooza, kuna kutokwa damu nyingi au chache wakati wa hedhi. Kwa hivyo jambo la kusikitisha, maradhi mengi tulionayo wanadamu yanasababishwa na uchawi. Sasa nguvu zote hizi za giza, uwe uchawi, hasadi, kijicho, mashaitani, yanatibika kwa dua na dawa. Kama una dalili hizi ambazo tumezitaja, unatakiwa ufanziwe dua, lakini pia upate na dawa za kutumia, upate na dawa za kutumia. Sasa kwa mahitaji ya dua, kama utahitaji dua ama utahitaji dawa, basi utawasiliana na mimi insha Allahu taala, taweza kukupatia. Tutafanza dua, tutakaa chini, tutamuomba Mwenyezi Mungu kwa pamoja. Lakini pia kama kutahitajika dawa tutakupatia, kama ni za kunywa, za kupaka, za kuoga, tutakupatia, utatumia, na kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala mambo yatakuwa mazuri kabisa. Wallahu ta'ala a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.